Msanii Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufunguka alio mengi sana akiwa na machungu makubwa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Tunafahamu kwamba Bibi Zuhura kwa hivi sasa ni mke halali wa Diamond Platnumz. Tuliona vile ambavyo kipindi cha nyuma kidogo wameweza kuoana, japokuwa kisirisiri ya kuweza ku announce public, lakini wameweza kuoana kisirisiri, manake this time around Zuhura pamoja na Diamond Platnumz ni mke na mume halali kabisa, ndivyo ambavyo inafahamika hivyo. Na ukiachana na hilo, tumeona vile ambavyo Bibi Zuhura aliweza kuposti posti kadha wa kadha zikionyesha kwamba ni mjamzito. Tufahamu alikuwa na lengo gani, alikuwa na tafsiri gani kuposti picha za vile, kwa sababu hakuweza kufunguka hadharani kwamba ni mjamzito. Lakini bwana, tunapofikiria kwamba pengine lipo vile, kumbe sivyo ilivyo bwana. Bibi Zuhura kwamba anapitia mazito sana kwenye maisha yake ya kimahusiano na maisha yake tu kiufupi, kiujumla. Ndicho ambacho Bibi Zuhura ameweza kufunguka hivi leo kutokana na yale magumu ambayo yameweza kumtesa kwa muda mrefu. Hivyo ameamua kuweka public, pengine anaweza kupata faraja kidogo kwa ndugu wa karibu, mashabiki na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho Bibi Zuhura ameweza kufunguka. Tumeona vile ambavyo Zuchu tulikuwa tunaona vile ambavyo akikataliwa, akinyanyapaliwa, akidhihakiwa kwenye ile familia ya Diamond Platnumz, ilikuwa inaonekana dhahiri kwamba ni mwanamke ambaye hapendwi kabisa na anaonekana kama takataka hivi, kama uchafu kwenye ile familia. Tuliona vile ambavyo Mama Dangote au mama yake na Diamond Platnumz alikuwa kipaumbele kabisa kwa kuhakikisha basi Diamond Platnumz hawe kwenye mahusiano na Bibi Zuhura. Alikuwa anadiriki mpaka kutamka kauli ambazo sio nzuri za kumvunja moyo, za kumdisappoint Bibi Zuhura. Lakini siku zote wanasemaga mvumilivu hula mbivu na mtafutaji siku zote huwa achoki. Akichoka basi dhahiri anakuwa ameshapata. Ndicho ambacho kwa Bibi Zuhura kiliweza kumtokea. Bibi Zuhura bwana, licha kupigwa vijembe vingi sana, licha kupigwa vita sana na yale mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini alipambana sana kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hana hadhi, hana thamani. Kuanzia duka Diamond Platnumz, mama yake Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anaona kama ni mtu ambaye hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, pengine kwa sababu anasemaga Zuhura ni mbaya au hana shape, vitu kama hivyo. Mimi na wewe hatufahamu, labda kuna sababu ambazo zipo chini ya pazia ambazo zilikuwa zinamfanya Mama Dangote aweze kumkataa Bibi Zuhura. Mimi na wewe hatuzifahamu, lakini tuliona vile zaidi kwamba Bibi Zuhura alikuwa hatakiwi kabisa, anakataliwa kwenye ile familia ya Diamond Platnumz mpaka ikafikia hatua akawa anaitwa king'ang'a, mtu ambaye ni king'ang'anizi, anakaa sehemu ambayo hapendi, lakini still anakuwa anang'ang'ania. Lakini this time around bwana, wawili hawa ni wanandoa, ni mwanawake, ni mke na mume halali kabisa bwana. Uvumilivu wake na jitihada zake na uvumilivu wake bwana umeweza kufanyaje kumlipa dhahiri kabisa, na hatimaye ameweza kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini yote kwa yote bwana, Bibi Zuhura ameweza kufunguka mazito sana, mazito ambayo hata ukienda kuyasikia hapo basi yataenda kukuchuma moyo, yataenda kugusa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi hatukutegemea kwamba Bibi Zuhura anapitia yale magumu ambayo anapitia. Tumeona vile ambavyo Zuhura alikuwa akipigwa vita sana na wanawake wenzake ambao Diamond Platnumz kipindi cha nyuma alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Tumeona vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ameenda kule South Africa kwa ajili ya kufanya mambo ya kimuziki, mambo ya shows, mambo ya media tour, vitu kama hivyo huko Afrika ya Kusini. Lakini kama tunavyofahamu Diamond Platnumz huko Afrika ya Kusini, huko South Africa hana makazi, hivyo lazima inamlazimu afikie hoteli, na tunafahamu kuwa Zari the Boss Lady anapatikana huko South Africa, Afrika ya Kusini. Basi kibaya zaidi, Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz hotelini, sehemu ambayo ameweza kufikia, kitu ambacho ni kibaya zaidi, kitu ambacho kimeweza kumuumiza Zuhura. Ukiachana na hayo mambo ambayo yanaenda kuwekea hapo mbele ambayo Zuhura ameweza kufunguka, hili ni jambo jingine kabisa kwamba Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz hotelini. Kama ambavyo tunafahamu, wanasemaga siku zote wazazi huwa hawaachani hata siku moja. Watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wakafanikiwa kupata mtoto au watoto, basi kuweza kuachana ni ngumu sana. Wakikutana tu kwa namna moja ama nyingine, lazima wapashe vipolo, na ndicho ambacho kimeweza kufanyika huko Afrika ya Kusini. Zari the Boss Lady aliweza kumfuata hotelini Diamond Platnumz ili basi kuweza kuchachua kidogo mambo yao yale ya vitandani, kitu kama hicho. Lakini kilichomuumiza Zuhura bwana ni kwamba tungeweza kusingizia kwamba pengine wameonana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, lakini sivyo ilivyo, kwa sababu tunafahamu wale watoto Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wako huku nchini Tanzania kwa ajili ya likizo. Walikuja huku Tanzania kwa ajili ya kuwasalimia ndugu, kujuana na ndugu kadha wa kadha, pia kwa ajili ya kusherehekea happy birthday ya bibi yao Mama Dangote. Tunafahamu hicho kitu. Sasa kwa nini Zari the Boss Lady anamfuata Diamond Platnumz kule hotelini, jambo ambalo bibi Zuhura limeweza kumliza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Bibi Zuhura, jambo kubwa ambalo ameweza kushare kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuweka wazi ni kwamba inasemekana kwamba ndugu yetu bwana Zuchu hana kizazi, maana yake hana uwezo wa kuzaa. Maswala yalikuwa mengi sana kwamba mbona Zuchu kama age inatandika hivi, umri unazidi kwenda, lakini Hatuoni kama ana mtoto. Nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Ameweza kufunguka alio mengi sana akiwa analia, akiwa anatoa machozi kwamba bwana hana uwezo wa kuzaa. Ndivyo ambavyo madaktari wameweza kusema kwamba yeye uwezo wa kuzaa hana, maanake kizazi chake hakina uwezo wa kufanyaje kutengeneza mayai ili aweze kufanyaje kurutubishwa ili aweze kupata watoto. Ameweza kufunguka akiwa na machungu makubwa sana, lakini ndugu marafiki, Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuumizwa kwa kiasi kikubwa kutokana na vile ambavyo alikuwa anatarajia kwamba huyu ni mwanamke wake wa maisha, ni mtu ambaye watatengeneza familia pamoja, lakini bwana, mwisho wa siku huyu mwanamke hana kizazi, jambo ambalo linahuzunisha sana, jambo ambalo linasikitisha kwa kiasi kikubwa sana bwana. Ni huzuni ambayo ni kubwa ambayo imetawala kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwanza Diamond Platnumz mwenyewe, Bi Zuhura, Khadija Kopa, Mama Dangote, kwa sababu alikuwa anategemea kwamba Zuhura atakuwa mkwe bora, kwa sababu tumeona vile ambavyo kwa siku za hivi karibuni alikuwa akimappreciate kutokana na vile ambavyo alikuwa akiwajali watoto wa Diamond Platnumz, wale Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kutoka kule South Africa, watoto wa Zari the Boss Lady hawa. Lakini mwisho wa siku bwana ameonekana hana kizazi. Tunaenda kuona dhahiri kwamba zile chuki basi zinaenda kupanda upya, zinaenda kupandikizwa upya kwamba kwanza mwanamke mwenyewe huna kizazi, ndio maana mara ya kwanza tulikuwa tunakukataa tu. Ndicho ambacho tunaona dhahiri kinaenda kutokea kwenye maisha ya bibi Zuhura. Ndio maana ameweza kufunguka kwa machungu sana akiwa analia, kwa sababu anafahamu nini ambacho kinaenda kuendelea, kinaenda kutokea kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tangu mwanzo alikuwa ni mtu ambaye hatakiwa, anapigwa sana vita, alikuwa anapigwa yale mahusiano yake yalikuwa anapigwa vita kwa kiasi kikubwa bwana. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii, lakini kusema tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yetu pendwa, basi upande wa kulia wa video hii utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa kwa hii channel yetu pendwa. Bwana, unamshauri gani? Unamshauri nini Bibi Zuhura kutokana na huu mkasa ambao umeweza kumfika? Make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusii kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yetu pendwa, basi upande wa kulia video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa kwa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mwema na kwa heri.